Naam, ni Temadema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na faida ya dawa ndani ya kibatali. Kwa nini nimeleta dawa hii? Ni dawa yenye nguvu na maajabu makubwa sana dawa hizi ambazo nitakazokutajia, ambazo utakazoziweka ndani ya kibatali chako. Hii ni dawa hata kama mmerumbana, mmegombana, mmegogola sana, mmesuluhishwa sana, mmeweka vikao kwa wajumbe na wajumbe, wazazi wamekaa, lakini mahusiano yenu yamekuwa ni magumu kati yako wewe mwanaume au mwanamke, bado mtu mwenzake unampenda, yani wewe mwanamke unampenda mwanaume wako au wewe mwanaume unampenda mke wako, lakini kila unapojaribu kuongea naye imekuwa ni tabu. Utaitumia hii dawa. Ni dawa nzuri, ni dawa kiboko sana. Ni dawa ambayo hata kama mmeachana, yani mmeachana kila mmoja na maisha yake, lakini pia kuna mambo mengi mliyapanga kwenye maisha yenu, lakini kila unapojaribu kumweleza mwenza wako imekuwa ni tabu kuweza kukusikiliza. Haijalishi mtu wako amechukuliwa au ameingia kwenye mahusiano na mtu mwingine na unahitaji arudi kwako, itumie dawa hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, itakwenda kukusababishia mambo mazuri kabisa, itakwenda kukufanya mtu awe kichaa wa mapenzi, kwa sababu hii ni dawa ya kwenda kuuripua moyo wa mtu, kwenda kumfikirisha mtu, kwenda kumfanya mtu awe kichaa wa mapenzi juu yako, akuwaze hata kama alikuwa amekata kukupigia simu, alikata kukuona, hataki kukuona, hataki hata kuzungumza na wewe kwa chochote. Itumie hii dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huyo mtu wako atarudi na mtaanza kuzungumza naye vizuri kabisa. Mahusiano yenu hata kama yameingiliwa na ndugu wa wazazi, kuna shiriki, kuna hasadi imeingia ndani yake, tumia hizi dawa ambazo nitakazokufundisha uziweke ndani ya kibatali hiki, kisha kiwashe kibatali hiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mtu wako atakuja kukaa sawa, na hata kama mlikuwa mmeahidiana kuoana, kufanya chochote kile kitakwenda kutimika kabisa. Dawa hizi utachukua dawa inaitwa Naja Masala, utachukua dawa inaitwa Mlipu na Mgalula, bila kusahau dawa inaitwa Muharaka. Hizi dawa zote zichanganye humu ndani ya dawa hizi, ndani ya kibatali. Lakini pia usisahau na dawa nyingine inaitwa Mkundani. Hizi ni dawa hatari, hata kama yuko mbali.